Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika ukumbi wa Kiislamu ukiletewa nami Abdurazak Ingutia. Tukitanguliza kipindi chetu leo, nitakuuliza swali ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa, na swali hili ni sababu yake kufunga kila siku ya Jumatatu. Hivyo basi, ningependa utafakari majibu ya swali hili, kisha inshallah tukirejea baada ya kaswida tutakuwa wenye kuendelea na kipindi chetu cha leo. Kile ambacho tunazungumzia leo hii ni sherehe ambayo hutekelezwa tarehe 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal, ambao ndio mwezi ambao tuko ndani yake sasa hivi, na ni sherehe ambayo pia miongoni mwa Waislamu wengine hutekelezwa tarehe 17 ndani ya mwezi huu wa Rabiul Awwal. Na sherehe hii pia imetolewa rai tofauti tofauti miongoni mwa Waislamu, kwani kuna Waislamu ambao wanaitekeleza na Waislamu ambao hawaitekelezi. Biidhnillahi taala, tuchukue fursa kusikiza Sheikh AbdulRashid Mayodi kutoka msikiti wa Kiamaiko akituarifu kuhusiana na rai tofauti tofauti kuhusiana na sherehe ya Maulid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Leo tutazungumzia kuhusu maulidi. Kwa nini maulidi? Ni kwa sababu tunaelekea kwa mwezi ambao huwa topiki hii yaleta joto jingi katika umma wa Kiislamu. Tunapoingia katika mfungo sita, basi huanza mijadala na ikasababisha mizozo na hupelekea mpaka mapigano katika misikiti mbalimbali kwa sababu ya kuzozania maulidi. Ni nini haswa maulidi? Haya ni mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swali la kujiuliza ni kwa nini tunazozania mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Swali la kwanza tunajiuliza, je, kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa? Tunakuta ya kwamba hakuna Muislamu anayepinga ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa. Kwa hivyo hapa hakuna mzozo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa. Swali la pili linakuja kwamba je, tunaruhusiwa kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tukitaka kujua hili tutarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba je, yeye aliadhimisha mazazi yake? Bila shaka tutakuta ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliadhimisha mazazi yake, lakini kwa njia fulani maalum. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unafunga Jumatatu? Akasema, naifunga Jumatatu ili kuadhimisha siku niliyoizaliwa. Kwa hivyo tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa na akawa ni mwenye kuadhimisha siku ile ya kuzaliwa kwake kwa ibada maalum ya kufunga. Lakini je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya wajibu kuadhimisha mazazi yake? Tutakuta kwamba umma wa Kiislamu unajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulazimisha maadhimisho ya mazazi yake juu ya umma wake. Na je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza maadhimisho ya mazazi yake? Tutakuta kwamba la, hakukataza maadhimisho ya mazazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mzozo hutokea wapi? Kwa hakika mzozo hutokea kwa njia ya kuadhimisha. Kukawa mapande mawili katika umma wa Kiislamu. Kukawa na wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wanataka kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kukawa na wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wanapinga njia zinazotumiwa katika Kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pande zote mbili zikawa zina dalili, pande ya kupinga ina dalili na pande ya kuunga ina dalili. Na mzozo huu au upinzani huu wa misimamo juu ya kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hudhihirisha utajiri wa fikhi ya Kiislamu kama mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Na mara nyingi ikhtilafu kama hii huwa inazaliwa kwa sababu ya kutumia nususi za kisheria ambazo ni dhania, nususi za kisheria ambazo ziko tashabuh ndizo huwa zinapelekea umma wa Kiislamu huwa ni kupata rai tofauti juu ya jambo. Je, umma wa Kiislamu unatakana kuchukua msimamo gani inapopatikana katika hali kama hii ya tofauti ya rai juu ya jambo? Kwa hakika, kwa sababu Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu, haukuacha chochote isipokuwa Uislamu umeeleza namna ya kutatua matatizo yote yanapozuka. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, anasema huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ameteremsha katika Qur'an aya aina mbili, ayatun muhkamat wa ukharun mutashabihat, kwamba kuna aya ambazo ziko muhkamat, ni aya ziko na maana moja na zinaelekeza sehemu moja ambazo hairuhusiwi Muislamu kuwa na tofauti na mwenzake. Lakini aya zingine ya kwamba ni nususu za kisheria, zingine ni nususu za kisheria ambazo ziko na mlango wa tofauti ya rai. Kwa hivyo Uislamu ukawa umehimiza namna ya kutatua tatizo kama hili. Anasema Mwenyezi Mungu akiendelea na aya hiyo, anasema fa amma alladhina fi qulubihim zaigun yabtaguna fitna yabtaguna ma tashabbaha minhu ibtigaa fitna, wale ambao wako na maradhi katika nyoyo zao huwa wanachukua nususi za kisheria ambazo ziko za kubabaisha babaisha, wakachukulia mlango huo kuleta fitna juu ya umma na kuleta taawili ili kubabaisha wengine. Wama ya'lamu ta'wilahu ila Allah, na hakuna anayejua ufafanuzi wa aya ambazo ni mutashabihat, nususi za kisheria ambazo ziko mutashabihat, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Warasikhuna fil ilmi yaquluna kullun min indi rabbina, na wale wamebobea katika elimu husema haya yote ni ya kutoka kwa Allah. Kwa hivyo tukikuta jambo ambalo tuko na mzozo kati yake, watu wanatoa dalili katika Qur'ani wakipinga na watu wanatoa dalili katika Qur'ani wakiunga, basi tujue hapa hizi dalili ni dalili za kisheria na kinachobaki ni kuheshimiana juu ya misimamo ambayo watu wamechukua. Wama yadhakaru ila ulul albab, na hawajui haya, hawaelewi haya isipokuwa wenye busara. Watu wenye busara ndio hufahamu haya. Kwa hili linatuelekeza kwamba kwa sababu hili jambo liko na rai tofauti na rai zote ziko na dalili mbalimbali, basi tumelazimika kuheshimiana juu ya rai watu wamechukua msimamo juu yake ili kuhifadhi umoja wa Uislamu. Kwa hivyo tukichukua msimamo huu kwamba kuheshimu rai ya mtu maadamu amebase kwa dalili ya kisheria, basi hapa tutakuwa tumeokoa Uislamu kwa kusimama kwa misingi, na tutaokoa umoja wa Kiislamu, na tutaokoa udhalilifu ambao huwa tunapata kwa kupeleka mizozo za maulidi kwa mahakama zisizohukumu na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahakama ambazo zinahukumiwa na wasiokuwa Waislamu. Na hapa tutakapochukua msimamo huu, Wa kuhifadhi umoja wetu na kuheshimiana kwa tofauti ya rai juu ya mambo ambayo ni tashabuhu, basi tutakuwa ni wenye kuokoa na kusimamisha swala za jamaa katika misikiti. Tutakuwa ni wenye kupata nafasi ya kuungana pamoja kwa mambo msingi, mfano kutetea ardhi za Kiislamu na mfano wa kutetea Uislamu ili urudi kuja kuokoa maisha ya wanadamu kutoka na udhalilifu ambao umeuzonga maisha ya wanadamu kutokana na mifumo au njia za maisha ambazo zimetungwa na wanadamu. Tutakapoendelea kuzozana juu ya jambo hili, tutakuwa tumefungua mlango wa kugawanyika na tutakuwa tumefungua mlango wa kudhoofika. Kwa hivyo nguvu zetu zitakuwa ni zenye kugawanyika na tutadharauliwa katika ulimwengu kwa sababu ya mambo ya matagaa na tukawacha misingi. Kwa hivyo tujihadhari juu ya mzozo kwa topic kama hii ya Maulidi. Tuchukue msimamo wa kuheshimiana kwa rai na kuungana kwa misingi ili kuhifadhi Uislamu katika njia aliyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo tutakuwa tumedhihirisha mapenzi yetu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam upande wa kupinga, na tutakuwa tumedhihirisha mapenzi yetu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam upande wa kuunga, kwa sababu tutakuwa tumeungana kama Waislamu na kuitikia mwito aliyoutoa Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa mujibu wa Uislamu wetu tumelazimishwa kubakia wamoja, na kwa utajiri wa Uislamu tuko na milango ya kutofautiana katika rai kwa mambo ya matagaa, na mambo ya matagaa yasiwe ni sababu ya sisi kuzozana na kutengana na kupigana na kuacha majukumu msingi. Kusema ya kwamba kwa sababu fulani anasoma maulidi basi sitaswali nyuma yake, fulani msikiti fulani nasoma maulidi kwa hivyo sitaswali katika msikiti kama ule, fulani anasoma maulidi hatuwezi kushirikiana naye katika kufanya dawa. La, ni lazima tuwe wenye kuelewa Uislamu kiundani, kwa sababu Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu na hakuna mzozo wowote ambao Uislamu haukuelekeza njia ya kuutatua. Mzozo huu wa maulidi ulianza kitambo na umeendelea miaka mingi. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye ako na uwezo wa kuweza kuumaliza, yani kuweza kumaliza maadhimisho ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa huwa yanaungwa mkono na wasomi na yanapingwa na wasomi, na wasomi hawa hutoa dalili kutoka kwa nususi za kisheria katika Qur'ani wakatoa, na katika Sunna wakatoa, na katika visa vingi wakawa ni wenye kutoa dalili za kuonesha kwamba kuna kuruhusiwa kwa kusherekea ama kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hili jambo la maulidi huwa linaangukia katika mambo ya mubaha katika Uislamu. Tunavyojua kwamba Uislamu uko na hukumu za kisheria tano. Kuna mambo ya wajibu, kuna mambo ya sunna, kuna mambo ya makruh, kuna mambo ya mubaha na kuna mambo ya haramu. Kinachofaa kuchungwa sana ni kutojiingiza katika haramu. Ama katika mambo ya mubaha, Muislamu anaruhusiwa kuingia, isipokuwa achunge mambo ya mubaha yasiweze kumuingiza katika uharamu. Kwa hivyo wanaosherekea maulidi ni lazima wachunge mipaka ya Mwenyezi Mungu, wasije wakaingia katika haramu. Mfano ile kuchanganyikana wanawake na wanaume, mfano yale kusifu mtume kupita kiasi. Haya ni mambo ambayo yanaenda kinyume na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watakapofanya jambo la mubah liende kuwaingiza katika mambo ya haramu, basi watafanya dhambi.
Na wale wanaopinga watakapochukua msimamo wa kupinga mpaka wakapiga ndugu zao Waislamu, basi watakuwa wameingia katika mambo ya haramu ambayo Uislamu umeyakemea. Kwa hivyo, kwa Muislamu mzuri ni yule ambaye atajua hukumu za kisheria kwa undani wake na awe ni mwenye kusimama na hizo hukumu za kisheria na kuhifadhi misingi na kuepukana na haramu, ili tuweze kuwa umma mmoja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifu akisema, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Kwa hivyo sisi ni umma mmoja na Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu, tunamwamini sote, tuko na mtume mmoja, tuko na kitabu kimoja. Kwa nini tuzozane kwa mambo madogo yatakayotutoa katika hii misingi, tukaanza kukufurishana kwa sababu ya jambo la mubaha? Kila Muislamu ajiulize swali kama hili na aweze kujijibu kwa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzingatia misingi na kuheshimu tofauti ya rai ili kudhihirisha utajiri wa fikhi ya Kiislamu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Licha ya kuwa na rai tofauti tofauti katika mambo ambayo yanatuzingira kama sisi Waislamu, biidhnillahi taala ni vyema kuheshimiana katika rai zetu tofauti ili tuweze kuwa na umoja kama Waislamu. Na biidhnillahi taala katika kudumisha umoja wetu tutakuwa pia tumemheshimu na tukampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila kuongeza na kupoteza maana katika kile ambacho Sheikh ametuambia, hivi basi ningependa tuchukue fursa ya kuingia katika kitengo cha madrasa ili tuweze kutazama elimu ambayo watoto wamejifunza.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, Al-Muslimu akhul Muslimi, a Muslim is a brother to another Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, La taghdab, do not get angry. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, Al-tahuru shatrul imani, cleanliness is part of faith.
Alhamdulillah, tumepata fursa ya kukumbushana mema na kukatazana maovu kadri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alituwezesha, na katika kile ambacho tumepitiliza Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee, na pia katika kile ambacho tumekosea pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee, na kwa kile ambacho tumeweza kutimiza basi alhamdulillah. Na basi ningependa kukuaga mpaka wiki ijayo, lakini kumbuka kuwa tunaweza kuwasiliana katika kurasa yetu ya Facebook, ukinipa maoni yako, mapendekezo yako na maswali yako ambayo pia ungependa shekhe aweze kutuelimisha kuhusu, biidhnillahi taala, mimi pamoja na wenzangu tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Mpaka wiki ijayo na kuaga, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.